Ama wanakuwa wabunge kwa sababu anajua kwamba alichaguliwa sana, au alifanya kampeni sana, au alitoa milioni za kutosha watu wakatangaza. Hapana, hawi kiongozi, hawi mbunge, hawi mkuu wa mkoa sehemu fulani kiasara hasara. Mungu alishaiandaa hicho kiti na hiyo nafasi kabla ya ulimwengu wako. Kwa hiyo unapokaa pale hujabahatisha. Ndio maana sio kila mtu anaweza akawa rais. Ili uchaguliwe kuwa rais, kuna watu wana sifa kabisa zote lakini hawi rais. Kuna mtu ana sifa zote lakini hawi mbunge. Kuna mtu ana sifa zote lakini hawezi akawa mkuu, kwa sababu vile viti Mungu alishaviandaa na kuna watu special alishawaandaa. Na ndiyo maana inatokea mtu akikaa ambaye astahili anatumia vibaya, lakini kila mmoja anayekaa pale Mungu amemwandaa. Kwa hiyo ni lazima uelewe na ujifunze neno hili ambalo nalizungumzia katika habari ya kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Popote pale Mungu anapokuweka, sehemu yoyote Mungu anapokuweka katika taifa, ni lazima uelewe kuna viongozi ambao hawakuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu na wakakosea, na Mungu akakataa uongozi wao na Mungu akawakataa. Kwenye maandiko tunasoma habari za Daudi. Daudi alikuwa ni kiongozi, Bwana alimuinua, Bwana alimtoa, alikuwa ni askari, baadaye akatoka kwenye uaskari, baadaye akaenda akawa ni mfalme, akawa ni kiongozi, akaanza kutawala. Samueli wa pili sura ya 24 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 17. Kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya 24 kuanzia mstari wa 10 nitasoma mpaka mstari wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi: ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Sikiliza nikuambie wewe ambaye umechaguliwa kuwa kiongozi, inawezekana ni rais, inawezekana ni mbunge, inawezekana ni mkuu wa mkoa, inawezekana ni mwenyekiti sehemu fulani, hata kwenye kampuni fulani. Pale unapofanya makosa, Mungu huwa analeta mabalaa kwenye uongozi wako. Mungu analeta adhabu. Daudi alikuwa ni mfalme, akafanya makosa. Baada ya kufanya makosa, Mungu akamwambia, chagua mambo matatu na yaleta juu yako. Jambo la kwanza Mungu anasema, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako. Adhabu ya kwanza Mungu anampiga kwa njaa. Ukiwa ni kiongozi ukakosea kwenye sehemu unapoishi, masikini hawataisha, ombaomba hawataisha, kama ni kwenye mtaa wako vichaa hawataisha. Bwana atapiga watu wako. Kiongozi, usifikirie utapigwa wewe kwanza. Atapiga wale watu unaowapenda, atapiga wale watu unaowaongoza. Watu wataanza kwenda kinyume na wewe, watu watanungunika, watu watalaumika. Maandiko yanasema Mungu akamwambia, ninaenda kupiga kwa njaa, tena njaa ya miaka 7. Maana yake huu ni ukame, maana yake mvua haitanyesha miaka 7, usiku na mchana hamna mvua kunyesha. Pigo la pili, Mungu akamwambia kwamba au nikupige siku 3 kwa tauni katika nchi yako. Tauni ni laana, tauni ni magonjwa, tauni ni milipuko. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye uongozi wako, mara inatokea milipuko ya ajabu, mara unasikia kuna Ebola. Kwa nini Tanzania hatuoni vitu kama hivyo? Ni kwa sababu Mungu ametujalia viongozi wazuri. Pale viongozi wanapokosea na kwenda kinyume, Mungu anaruhusu. Kama ulivyoona Mungu alivyoruhusu corona, Mungu alivyoruhusu ukimwi, Mungu anaweza akaruhusu pigo lingine lolote. Ukiangalia kule Ebola watu wanakufa, viongozi utasikia wanakufa, lakini watu wao wanakufa, wanateseka kwa sababu wanakosea. Unakuta wanatumia mamlaka zao vibaya, hawatembei sawasawa na sauti ya Mungu, hawamsikilizi Roho Mtakatifu. Kwa katika maisha, kama Mungu amekuchagua kuwa kiongozi, ni lazima uhakikishe ya kwamba unamsikiliza Mungu. Bwana anaweza akapiga kwenye uongozi wako ukawa na ukame, kwenye uongozi wako kukawa na mafarakano, kwenye uongozi wako kukawa hakuna mapatano.
Mungu anaweza kuchagua popote, kwenye taasisi, hata kama ni kwenye hospitali, hata kama ni kwenye shule. Mungu anaweza kukuchagua ukawa kiongozi pale, hata kama ni kwenye kampuni, hata kama ni kwenye serikali, kwenye shirika lolote la kimataifa au la ndani ya nje au la ndani ya nchi, hata kwenye familia. Bwana anaweza akapiga familia kwa sababu kiongozi wa familia amekataa kusikiliza sauti ya Mungu, hatembei sawasawa na Roho Mtakatifu.